Sayyiduna katika sala au tahiyatu imekuja na nasi maalum. Kwa katika sala tutasema Allahumma salli ala Muhammad. Ama kwengine mwenyewe unatoa hutuba zako, unazungumza, basi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ndio makamu yake. Ukifika hapo kumsalia mtume utasema Allahumma salli ala Muhammad. Hii imekuja na nasi. Alafu wassalam, na kutoa salamu. Salamu ya kwanza ndio wajibu, ya pili ni sunna. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na ya 14 wa tartibu al-arkan, na kuvipanga zile nguzo, unakuja ya kwanza, unakuja ya pili. Kwa hiyo unaleta takbira ya kuhirimia, unakuja alhamdu. Usije ukaleta baada Allahu akbar ukaja ukaleta tahiyat, manake ukaleta kinyume nyume. Lazima nguzo zote zifanye nini? Mipango vizuri, ndipo sala yetu itakamilika. Babu shuruti al-Fatiha, sharti za alhamdu yenyewe sasa. Kam shurutu qiraati sura al-Fatiha, ni ngapi sharti za kusoma alhamdu? Shurutu qiraati surati al-Fatiha 12 shartan, sharti ya kusoma alhamdu ziko 12. Wahiya nazo atartib, kwanza ni kupanga. Sijekuwa usalli fadla al-isha, Allahu akbar, maliki yawmiddin, sirata alladhina an'amta alayhim, alhamdulillahi rabbil alamin. Ukachukua hapo ukapeleka hapa, la, na maana ufanye nini? Uipangilie ya mwanzo, ya pili mpaka ya mwisho. Wal muwala, na kufuatanisha. Kufuatanisha manake isiwe alhamdulillahi rabbil alamin, watu waka huyu imamu kisha kufa au kana dua yake kwa huko arrahmanir rahim, mpaka anaanza kusinzia tena. La, unamaliza aya, nenda aya nyingine mpaka unaimaliza. Hii ndio muwala. Taratibu kuzipanga aya kwanza, ya pili mpaka mwisho. Muwala ni kusoma ya kwanza kwenda na ya pili bila kuvuta nini, gepu likawa kubwa. Muraatu hurufiha, na kuzichunga harfi za alhamdu. Nyingine muraatu tashdidatiha, kuzichunga shada zake. Ukasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ushakufuru kwanza, kwa sababu iya ni nini? Miale ya jua. Na kwa wazungu wanasema nini? Sikioni. Kwa hiyo kuzichunga tashdidi zake. Vile vile alla yaskuta saktatan tawilatan wala qasiratan biqat'i au biqasdi alqiraa, msomaji asije akanyamaza kinyamazo kidogo au kikubwa kwa kukusudia kukata nini? Alhamdu. Anayesoma akakusudia ile alhamdu anataka kuikata akanyamaza kidogo, hapo alhamdu haisihi tena. Na ikiwa haisihi alhamdu na nini, na mambo yako mengine tayari yameshaporomoka. Lakini ikiwa kinyamazo kidogo kinyume na kusudia kukata Qur'an, haina nini? Haina tatizo. Qira'atu kulli ayatiha, kuzisoma aya zake zote. Wa minhal basmala, na katika aya hizo ni nini? Bismillah. Isomwe bismillah, sababu ina faida nyingi bismillah. Adamu lahni almukhilli bil ma'na, kuto kufanya kosa lenye kutia dosari maana. Tupo hapo, sirata alladhina an'amtu alaihim. An'amtu maana shafani ishabadilika. Tupo ama kusema sirata wa sin, kwa sababu as-sirata ni njia na as-sirata ni njia, az-sirata ni nini? Njia. Ihdina as-sirata al-mustaqim, wasomi hao, sisi tuache hapo hapo. Kwa hiyo ukaja ukaleta kosa ambalo linabadilisha nini maana, alhamdu hapo haitusihi. Antakuna halata alqiyami fil fardh, inaposoma alhamdu iwe katika hali ya kusimama katika sala ya nini? Ya fardhi. An yusmi'a nafsahu alqiraa, Aisikizishe nafsi yake kile kisomo. Kama anaswali peke yake au sala ya kuficha, basi nafsi yake inafanya inasikia ile kisomo. Ya 10, alla yatakhallalaha dhikrun ajnabi, usije ukapatikana mwanya wa nini? Wa utajo wa nje. Utajo wa nje manake unasoma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, la ilaha illa Allah, mcha Mungu atuye sio? Alafu kufanya kuongeza tupo hii ajnabi. Ama sasa imamu wangu anasoma, kusoma kwake sasa ikaja fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, ufanye nini? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allahumma ij'alna minhum, ihdina sirata. Huu si wapi? Sio dhikru ajnabi. Tupo hapo, kwa sababu anaposoma imamu inatakiwa hivyo, isipokuwa sasa